Tunaendelea na darasa yetu katika kitabu Shi'atu Shaitan lisheikh Al-Allama Abu Abdullah Muhammad bin Said Raslani hafidhahu Allah Ta'ala. Leo tutaanzia thalithan aqidatu shi'ati fil imama, aqida ya mashia kuhusiana na uimamu. Anasema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, al-imamatu inda ash-shi'a, uimamu kwa mashia, ruknu dini, ni nguzo ya dini, wala budda fiha, na ni lazima katika huo uimamu, minat-ta'yini, ni lazima kuwe na kuainisha, uainisha kwamba imamu ni fulani, sawa. Minat-ta'yini ni lazima kuainisha, bil ismi, kwa jina, au bil wasfi, au kwa wasifu, kwa sifa. Katika Shia, mbele ya mashia wao wanasema kwamba uimamu ni jambo ambalo ni la lazima, ni lazima imamu aainishwe, imma kwa jina lake kwamba imamu ni fulani, au aainishwe kwa wasifu wake. Kwa maana ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lazima alimuainisha kwamba imamu ni nani baada yake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ima alimtaja kiongozi anayekuja baada yake Mtume alimtaja kwa jina lake, au alitaja wasifu wake. Wal ahaqqu bil imamati, na mwenye haki zaidi kwa uimamu, indahum, kwa mashia wanavyosema, baada nabii sallallahu alayhi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa Ali ibn Abi Talib, ni Ali ibn Abi Talib. Wao ndio wanavyosema kwamba mwenye haki ya uimamu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo ukiunganisha na maneno ya kwanza ni kwamba Mtume alimuainisha Ali kwa jina lake au kwa wasifu wake kwamba yeye ndiyo imamu anayekuja baada yangu mimi. Wa waladuhu min ba'dihi, na kizazi chake na watoto wake baada yake yeye Ali bin Abi Talib. Hivyo ndivyo mashia wanavyosema. Qala Ibn Hazm, amesema al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi al-Dhahiri, wa man wafaqa ash-shi'ata, na yoyote mwenye kuwaafiki mashia, fi anna aliyan, ya kwamba Ali afdalun nasi, ni mbora wa watu, baada rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ahaqquhum, na Ali ndio mwenye haki zaidi, bil imamati, kwa uimamu, wa waladuhu, na watoto wake ndio wenye haki zaidi baada ya Ali, min ba'dihi, baada ya Ali, fahuwa shi'iyun, basi huyo ndio Shia. Kwa hiyo ukitaka kuwajua mashia ni wakila nani, miongoni mwa alama zao kubwa ni kwamba wao wanadai kwamba kuna andiko la wazi, tamko la wazi lenye kuonyesha kwamba Mtume alimchagua Ali awe ndiyo kiongozi baada yake, na Mtume akachagua kizazi chake Ali kwamba hao ndiyo viongozi wanaokuja baada yake. Na ndio maana huku nyuma tukasoma kwamba mashia wao wanaifanya hii kadhia kwamba ni kadhia ya umiliki, kwamba jambo linakwenda kiumiliki. Anatoka Mtume anakuja Ali, akitoka Ali anakuja wazazi wake, kama ufalme fulani, wakajalia jambo linakwenda hivyo. Waqala ash-Shahrastani, akasema al-Imamu ash-Shahrastani katika Al-Milalu wan-Nahlu, anasema al-Imamu ash-Shahrastani, ash-Shi'atu, mashia, Humul ladhina shaya'u aliyan, humul ladhina ni wale ambao shaya'u aliyan, wamekusanyika, wametengeneza kundi kwa Ali, wametengeneza kundi kwa Ali radhiyallahu anhu, ala alkhusus, kwa kumhusisha yeye Ali, ala alkhusus, kwa kumhusisha Ali, wametengeneza kundi kwa Ali bin Abi Talib. Hilo la kwanza. La pili, waqalu biimamatihi, na wakasema kuhusiana na uimamu wake kwamba Ali ndio imamu baada ya mtume kufariki, Ali ndio anayekuja, ndio kiongozi wetu. Wa khilafatihi, na wakasema kuhusiana na ukhalifa wake kwamba yeye Ali ndio mwenye kustahiki ukhalifa, sio Abu Bakar na wala sio Umar. Hao wamepora, ni wezi hawa. Sawa. Waqalu biimamatihi, na wakasema kuhusiana na uimamu wake Ali, wa khilafatihi, na ukhalifa wake, nassan, kwamba kuna tamko la wazi, wa wasiyatan, na kwamba kuna wasia. Wakasema kwamba kuna tamko la wazi kabisa lenye kuonyesha kwamba Ali yeye ndiye kiongozi baada ya mtume, na wakasema pia kuna wasia, mtume aliacha wasia kwamba mimi nikifariki kiongozi baada yangu mimi ni Ali. Hao ndiyo mashia wanadai hivyo. Imma jaliyan, imma hilo tamko na huo wasia upo wazi, wa imma khafiyan, imma kwa wazi au kwa kujificha. Sawa, imma kwa wazi au kwa kujificha. Wa'taqadu, na wakaitikadi, anna al-imamata, ya kwamba ya uimamu, la takhruju, hautoki, min auladihi, ukaachana na watoto wake. Wakasema kwamba uimamu hauwezi ukatoka kwa watu wengine, uimamu unatoka kwa watoto wa Ali. Wa'taqadu, na wakaitikadi, anna al-imamata, ya kwamba uimamu, la takhruju, hautoki, min auladihi, ukaachana na watoto wake, umelazimiana na watoto wake. Wa in kharajat, na kama ukitoka huo uimamu, fabidhulmin, basi umetoka kwa dhulma. Fabidhulmin yakunu min ghairihi, wa in kharajat fabidhulmin yakunu min ghairihi, na ukitoka huo imamu basi ni kwa dhulma unakuwa kwa mwingine. Ukiuona uimamu upo kwa Abubakar, uimamu upo kwa Umar, basi ujue kuna dhulma hapo imetendeka. Au bitaqiyatin min indihi, au ni kwa taqiya, kwa kuficha itikadi, min indihi, kutoka kwake Ali bin Abi Talib, ha? Au bitaqiyatin, au kwa taqiya, kwa kuficha itikadi, min indihi, kutoka kwake. Kwa hiyo mashia wao wanachodai ni kwamba ukiona ule uimamu ukhalifa, ukiona umetoka kwa wasiokuwa ahlubaiti, basi ujue umetoka, kuna dhulma imefanyika hapo. Kama sio dhulma, basi ni kwa takia, kwa maana wale wameficha itikadi, lakini wanaona kwamba huyu hastahiki. Waqalu, na wakasema, anaelezea alimamu Shahrastani, waqalu, na wakasema mashia, laysat al-imamatu qadiyatan maslahiyatan, wakasema haukuwa uimamu ni jambo la kimaslahi. Uimamu sio jambo la kimaslahi. Tunatu biikhtiyari al-amma, unatundikwa kwa khiari ya watu wote. Sio jambo la kimaslahi ambalo limetundikwa kwa watu wote kwamba nyinyi mnaweza mkakaa mkamchagua imamu wenu. Jambo halipo hivyo. Wayansibu al-imamu binasbihim, na wakaweka imamu binasbihim, kwa kusimamisha kwao, na wakamweka imamu binasbihim, kwa kumweka kwao, yani kwa kumnasibisha kwao. Jambo halipo hivyo. Bal hiya qadiyatun usuliyatun, Bali uimamu ni jambo la kiasili, ni jambo la msingi. Wa hiya ruknu dini, na huo uimamu ni nguzo ya dini. La yajuzu lirrusuli, angalia wanachosema, la yajuzu lirrusuli, haifai kwa mitume alayhimus salatu wassalam, juu yao sala na salamu, haifai kwa wao kufanya nini? Ighfaluhu, kughafilika. Kwa hiyo bado anadai kwamba mtume yeye hakughafilika. Mtume kabla hajafariki aliacha wasia kwamba baada yangu mimi ni Ali, na baada ya Ali wanakuja watoto wake, kwa sababu jambo la uimamu si jambo ambalo mitume inafaa kwao kughafilika. Wa ihmaluhu, na kulipuuzia. Wala tafwidhuhu, na wala kufanya tafwidh, kuegemeza. Wala tafwidhuhu, wala kuliegemeza hilo jambo, ila ammati, kwa watu wote, kama vile swala la kupiga kura kwamba nyinyi chagueni mnaotaka. Jambo la uimamu halipo hivyo. Wa irsaluhu, na kuliachilia tu jambo kwamba mtaamua wenyewe mtakavyotaka. Mashia wanasema jambo la uimamu halipo hivyo. Jambo la uimamu ni kama vile jambo la kwa Ahlus Sunna, jambo la itikadi na tauhidi, kama vile ambavyo sisi tunasema Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaacha chochote katika mambo ya shirki isipokuwa amebainisha na mambo ya itikadi. Sawa? Sasa Mashia wao wanasema hivyo hivyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kuto kubainisha swala la uimamu, kwa sababu ni jambo ambalo haitakikani kwa mtume, haijuzu kwa mitume wakaghafilika nalo na wakalipuuzia. Kwa hiyo ni jambo ambalo bila shaka limebainishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala Muhammadu Ridha al-Muzaffar ash-Shi'i ar-Rafidhi, akasema Muhammadu Ridha al-Muzaffar ash-Shi'i ar-Rafidhi. Unaona wenzenu wanavyojiita, anajinasibisha kabisa yeye ni Shia, tena yeye ni Rafidha. Wewe unahofia kujiita Salafi. Kwa hiyo akasema Muhammad Ridha al-Muzaffar ash-Shi'i ar-Rafidhi, anasema na'taqidu, tunaitikadi sisi, anna al-imamata, ya kwamba ya uimamu, aslun min usuli din, ni msingi katika misingi ya dini. La yatimmu al-imanu, haikamiliki imani ya mja, illa bi'tiqadiha, isipokuwa awe na itikadi juu ya huo uimamu. Kwa hiyo wewe hapo unavyojiona wewe ahlus sunna mbele ya Shia, wewe ni mtu ambaye huna imani. Kwa nini huna imani? Kwa sababu wewe huamini jambo la uimamu. Kwa hiyo kwa Shia wewe huna imani, imani yako haijatimia. La yatimmu al-imanu, haikamiliki iman illa bi'tiqadiha, isipokuwa kwa kuitikadi swala la uimamu. Wala yajuzu fiha, na wala haijuzu katika huo uimamu, taqlidul abai, kuwafuata mababa zetu, kuwafuata mababa, kwamba kwa kuwa baba yako wewe hana itikadi hii na wewe unamfuata babako. Wao wanasema kwamba katika swala la uimamu haitakikani mtu kufanya taklid, kuwafuata mababa, wal ahli, na watu wako, wal murabbin, na walezi. Haifai katika jambo la uimamu kuwafuata watu hawa. Mahma adhumu, vyovyote watakavyokuwa watukufu hawa watu, hata kama ni watukufu kiasi gani, usiwafuate. Wakaburu, na wakawa wakubwa, haifai kuwafuata katika swala la uimamu. Bali yajibu nadharu fiha, ni wajibu kuangalia katika huo uimamu, kama yajibu nadharu, kama vile ilivyokuwa ni wajibu kuangalia fi tauhidi wan nubuwa, kama vile ilivyokuwa ni wajibu kuangalia katika swala la tauhid na swala la unabii, kadhalika uimamu ni wajibu kuliangalia. Kwa maana kwamba Ashia wao wanasema Kama ilivyokuwa muhimu swala la tauhid kwenu nyie ahlus sunna, swala hili ni muhimu, basi hali kadhalika swala la uimamu ni muhimu kwetu sisi. Waqad dhahaba ash-shi'atu ila anna al-imamata ajallu min an-nubuwati, wamekwenda Shia mashia ila anna al-imamata, ya kwamba uimamu ajallu ni kitu kitukufu min an-nubuwati, kuliko unabii. Mashia ndo anasema hivyo kwamba uimamu ni kitu kitukufu kabisa kuliko hata unabii. Kama qarrara dhalika, kama alivyokariri hilo, alivyothibitisha hilo, ahadu maraji'ihim, mmoja katika marejeo yao, wa ayatihim, na mmoja katika alama zao, fi hadha al-asri, katika zama hizi, wa huwa naye ni Hadi at-Taharani, akiitwa Hadi at-Taharani. Faqala, akasema huyo Hadi at-Taharani akasema al-imamatu ajallu minan nubuwa. Kwa hiyo hapa tunathibitisha kupitia mashia wenyewe. Mashia wenyewe wanasema kwamba uimamu kwa wao ni kitu kitukufu kuliko utume. Fa innaha, hakika huo uimamu, martabatun thalithatun, ni daraja ya tatu katika zile daraja zao ambazo wamezipanga. Uimamu uko daraja ya athalithatu, daraja ya tatu. Sharafa Allahu ta'ala, ametukuza Allah tabaraka taala, biha, kwa huo uimamu, Ibrahima, akamtukuza Ibrahim. Sawa, baada nubuwati, baada ya unabii, wal khullati, na mapenzi. Kwa hiyo daraja ya kwanza unabii, daraja ya pili mapenzi, ya tatu ndiyo al-imama. Sawa. Waqad rawa al-Kulaini, amepokea imamu wao al-Kulaini biisnadihi, kwa sanadi yake, an Abi Jaafar, kutoka kwa Abu Jaafar. Abu Jaafar ndio Muhammad bin Ali bin al-Husayn, huyu ndio mjukuu, ni mjukuu wa Hussein Abu Jaafar. Waqad rawa al-Kulaini, imamu wao watano, Waqad rawa al-Kulaini, amepokea al-Kulaini biisnadihi, kwa sanadi yake, an Abi Jaafar, kutoka kwa Abu Jaafar, qala, amesema buniya al-islamu ala salati, umejengwa Uislamu juu ya swala, wazakati na zaka, wasaumu na saumu, walhaji na haji, walwilaya na uongozi. Nyinyi huku mnakazana buniya alislamu ala khamsin, mnaanza shahada, wenzenu shahada haipo. Uislamu umejengwa na nguzo tano. Sawa, nguzo ya kwanza ni swala, ya pili zaka, ya tatu funga, ya nne hija, na ya tano ni alwilaya, uimamu, uongozi. Kwa hiyo dini ya Kishia ni tofauti na dini yetu sisi Waislamu. Walam yunada bishai'in, na hakuzungumzia Allah, walam yunada, na hakuzungumzia Allah bishai'in, kwa kitu chochote, kama nudia, kama alivyozungumzia bilwilaya, kwa jambo la wilaya, kama alivyonudia kwa mabniu lil majhul, kama alivyozungumziwa bilwilaya, kwa uongozi. Nada ni kuita, Kwa hiyo maana istaqiri, wala yunada, maana hakutangaza au hakuzungumzia Allah tabaraka taala bishai'in, kwa kitu chochote, kama vile alivyozungumzia swala la nini, la alwilaya, kuonyesha kwamba jambo hili ni tukufu. Waqad tarattaba ala hadhihi alaqidati alfasidati ma yali, waqad, na kwa hakika, tarattaba, imepangikana, ala hadhihi alaqida, juu ya hii aqida alfasida, ambayo ni fasidi, ni mbaya, ma yali, yafuatayo. Hii aqida yao ya uimamu hii imezalisha haya yafuatayo tutakayoyasoma hapa.
Jambo la kwanza ambao yeye ameendelea kutaja kwamba ni rabia, jambo la nne, aqidatu shi'ati fi ismati al-a'imma, aqida ya mashia fi ismati al-a'imma, kuhusiana na kukingwa na makosa maimamu wao. Wao mashia wanasema maimamu wetu sisi hawakosei, wamekingwa na makosa, ndio wanachosema hivyo. Ya'taqidu shi'atu, wanaitakidi mashia ismata al-a'imma, kukingwa na makosa maimamu wao, ismata al-a'immati lithnai ashara, kukingwa na makosa maimamu wao 12. Wale maimamu wao 12 tuliowataja huku nyuma, wanasema mashia kwamba hao wamekingwa na makosa, hawakosei. Ndio maana kukingwa na makosa, eh? Wanasema hawakosei. Fahum fi za'mihim, na hao maimamu, fahum, na hao maimamu, fi za'mihim, kwa madai yao mashia, maasumun, ni wenye kukingwa na makosa. Maasumun, ni wenye kukingwa minal khata'i, kutokana na makosa, minal khata'i, kutokana na makosa, wanisiani, na kusahau. Maimamu wao hawakosei na wala hawasahau. Wa min iqtirafi, na pia wamekingwa, wa min iqtirafi, na wamekingwa kufanya alkabair. Iqtirafi ni kufanya au kuchuma, aliktisab. Wa min, na pia wamechungwa kutokana aliqtirafi, kufanya au kuchuma alkabairi, madhambi makubwa, wasaghairi, na madhambi madogo. Haya ni mambo ambayo amekingwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mitume wao ndio wamekingwa na makosa, sawa? Mitume ndio wamekingwa na makosa. Tena baadhi ya ahlul ilmi wanasema mitume wamekingwa na makosa makubwa, hawafanyi makosa makubwa, ila saghair wanaweza kafanya. Lakini angalia maimamu wa Kishia, maimamu wa Kishia wamekingwa na makosa madogo mpaka makubwa. Jambo la ajabu kabisa ile, eh? Yaani ukishakuwa Shia unakuwa kama vile mtu punguani, kama akili hauna vile. Lakini pamoja na kwamba mitume wanaweza wakafanya madhambi madogo, lakini ni wenye kutubia, hilo tusilisahau. Kwa hata hayo madhambi madogo wanayoyafanya, na hayo madhambi madogo yanamezwa na yale mema yao mengi katika wanayoyafanya katika mema yanamezwa huko. Ila maimamu wa Kishia hata madhambi madogo hawafanyi. Wayataqiduna anna kulla imamin, na mashia wanaitikadi kwamba kila imamu wao katika wale maimamu 12, kila mmoja katika wale yamliku ilman lidunia, anamiliki elimu ya dunia, kila kitu anajua. Na ndiyo tulivyothibitisha katika darasa ya jana kwamba wao wanadai maimamu wao wanajua ghaibu, wanajua yaliyopita na yajayo. Kwa hiyo wanaitikadi kwamba kila mmoja katika maimamu wao wanajua elimu, wanaimiliki elimu ya dunia. Walaisa bainahu wa baina an-nabiyyi farqun. Angalia sasa vituko. Mashia wanasema walaisa bainahu, na hakuna baina ya imamu huyo imamu wao yoyote katika hao imamu, wa baina an-nabii, na hakuna tofauti baina ya nabii, farqun, hakuna tofauti yoyote, hakuna tofauti ya imamu yoyote katika maimamu zao, hakuna tofauti baina huyo imamu na baina ya an-nabii na baina ya nabii, hakuna tofauti, siwa isipokuwa tofauti ipo katika jambo hili tu, siwa isipokuwa annahu, hakika huyo imamu, la yuha, hapei wahai. Basi hii ndio tofauti. Tofauti iliyopo ni kwamba wao maimamu wao hawapei wahai, sawa. Siwa isipokuwa annahu, hakika huyo imamu wao, la yuha ilaihi, hapewi wahai. Wayujawizuna, na wanajuzisha mashia, an tujra alkhawariq, na wanajuzisha mashia an yujra, kupita Alkhawariqu, mambo yaliyokuwa kinyume na ada, mambo ambayo yapo kinyume na mazoea. Yani mashia wanajuzisha kwa maimamu wao kwamba wanaweza wakafanya kitu ambacho hakijazoeleka kwa watu, kama vile anaweza akatembea kwenye bahari. Hizo ndo zinaitwa nini? Alkhawariq. Anaweza akatembea angani hivi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo vipo kinyume na ada, mashia wanajuzisha vitu hivyo kwa maimamu wao. Wayujawizuna, na mashia wanajuzisha an yujra, kupita alkhawariqu, mambo yaliyo kinyume na ada, ala yadi imami, katika mkono wa imamu, kwa maimamu zao kwa maana. Wayusammuna dhalika, na wanaliita hilo mu'jizat, wanaita kwamba ni miujiza, ni muujiza, wanaita miujiza. Sawa. Dhakara al-Kulaini, amesema imamu wao al-Kulaini, sami'tu Aba Abdillah, nimemsikia Abu Abdillah. Tumesema anaitwa nani? Jaafar as-Sadiq. Ha? Tayib. Sami'tu Aba Abdillah, nimemsikia Abu Abdillah. Sasa huyu Abu Abdillah baba yake ndio ule Abu Jaafar, ndio baba yake. Huyu ni Abu Abdillah wa sita, Abu Jaafar yule ndio ngapi? Ndio watano. Huyu anaitwa Abu Abdillah Jaafar as-Sadiq, baba yake anaitwa Abu Abdillah, anaitwa Abu Jaafar. Kwa hiyo anasema sami'tu Aba Abdillah, nimemsikia mimi Abu Abdillah yaqulu, akisema ali a'immatu, maimamu, bimanzilati rasulillah, wapo katika daraja za daraja la mtume alayhi salam, illa isipokuwa annahum, hakika hao maimamu wao, laisu bianbiyaa, isipokuwa hao maimamu wao sio manabii, kwa maana hawateremshiwi wahi. Lakini kama unavyomuona mtume ndio hivyo hivyo unavyoona maimamu wao. Wala yahillu lahum minan nisa, na wala si halali kwa wao katika wanawake, ma yahillu linnabii, kama vile ilivyokuwa ni halali kwa mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwekewa idadi ya wanawake kwamba wanne tu, sawa, bali mtume alikusanya mpaka wanawake 9 kwa wakati mmoja, mpaka Allah tabaraka taala alipomwambia kuanzia leo la yahillu laka an-nisa, si halali kwako wewe kuoa tena. Hii ilikuwa ni haswa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mashia nao wanasema hata maimamu wetu hilo hawalifanyi. Tofauti iliyopo ndogo tu baina ya maimamu zetu na baina ya mtume ni kwamba mtume anapewa wahi na ameruhusiwa swala la wanawake, sawa. Hiyo ndio tofauti baina yetu sisi maimamu wetu na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yahillu lahum minan nisa, na wala si halali kwa wao kwa wanawake, ma yahillu linnabii, kama vile ilivyokuwa ni halali kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma ma khala dhalika, ama yasiyokuwa haya, fahum, hao maimamu hawa, bimanzilati rasulillah, wapo katika daraja la mtume, sawa, wapo katika daraja la mtume. Kwa hiyo wanamfananisha mtume sallallahu alaihi wasallam na maimamu wao. Wa dhakara al-Kulaini, na ametaja al-Kulaini fi usul al-Kafi, katika kitabu chao hiko Usul al-Kafi, anasema an Abi Abdullah, kutoka kwa Abu Abdullah qala, amesema ma jaa bihi Aliyun ukhidha bihi, yale aliyokuja nayo Ali basi anachukuliwa, hakuna kuangalia. Ni kama vile aliyokuja nayo mtume. Hivi aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unashaka nayo? Unaweza ukasema hili silitaki? Hakuna. Kwa hiyo aliyokuja nayo Ali na wewe unachukua tu, usiulize. Ma jaa bihi Aliyun, yale aliyokuja nayo Ali, ukhidha bihi, huchukuliwa kwayo. Wa ma naha anhu, na yale ambayo Ali ameyakataza, untuhiya anhu, basi huachwa. Jara lahu min alfadli, imepita kwa Ali, lahu kwa huyo Ali, min alfadli, katika fadhila, mithlu ma jara li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama vile fadhila zinazopatikana kwa mtume. Hakuna tofauti, Ali na mtume kitu kimoja tu.
Fadhila anazopata huyu na huyu pia anazipata. Kumbuka haya tunayasema katika vitabu vyao, Si kwamba ni vitabu vyetu vinaeleza, vitabu vyao wao ndivyo wanavyoeleza. Kwa hiyo anasema jara lahu, inapita kwa Ali, kwake yeye Ali, min alfadli, katika fadhila, mithlu ma jara, mfano wa vile inavyopita hizo fadhila, li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa li Muhammadin alfadlu, na ana Muhammad fadla, ala jamii man khalaqa Allah, juu ya wote aliyowaumba Allah. Kwa hiyo kwa maana Ali naye, kwa sababu fadhila zao zinafanana, na Ali naye ana fadhila juu ya wote ambao Allah tabaraka taala amewaumba. Almutaaqibu alayhi, almutaaqibu ay almuttabi', sawa, mwenye kumfuata. Almutaaqibu alayhi, mwenye kumfuata juu yake huyo Ali, fi shay'in, katika kitu chochote, min ahkamihi, katika hukumu zake, kalmutaaqibi, kama vile mwenye kumfuata ala Allah, mwenye kumfuata Allah tabaraka taala, wa ala rasulihi, na ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ali akisema jambo, wewe ukalifuata hilo jambo, basi ni kana kwamba umemfuata Allah tabaraka taala na umemfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almutaaqibu alayhi, mwenye kumfuata juu yake huyo Ali, ikawa wewe umemfuata Ali, fi shay'in, katika chochote, min ahkamihi, katika hukumu zake anazozitoa, ukamfuata ukamswadikisha. Kalmutaaqibi, ni kama vile mwenye kufuata ala Allah, mwenye kumfuata Allah tabaraka taala, wa ala rasulihi, na ni mwenye kumfuata mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Waraddu alayhi, na mwenye kurudisha hukumu za Ali. Ali amesema jambo, wewe ukalikataa. Waraddu alayhi, na mwenye kurudisha juu yake huyo Ali, fi saghiratin au kabiratin, katika jambo dogo au jambo kubwa, ala haddi shirki billah, basi mtu huyo yupo katika haddi, katika mpaka wa kumshirikisha Allah tabaraka taala. Kwa hiyo hii kauli inatulazimisha sisi tuamini kwamba Ali atakachosema tunatakiwa tuchukue. Ukiacha kuchukua alichosema Ali, manake wewe umefanya shirki, upo katika haddi ya shirki. Na ndio maana wao wanamfuata nani? Wanamfuata Ali, kwa sababu ukiacha kauli ya Ali wewe upo katika haddi ya nini? Haddi ya shirki. Wakadhalika yajri lilaimmati alhuda, na vivyo hivyo inapita kwa maimamu waongofu, wahidan, mmoja, baada wahidin, baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, sawa. Wakadhalika, na vivyo hivyo haya tuliyoyataja huko nyuma, yajiri, yanapatikana, yanapita, lilaimmati alhuda, kwa maimamu waongofu, wahidan baada wahidin, mmoja baada ya mwingine. Haya tuliyosema nyuma pia kwa maimamu wengine, sio kwa Ali tu, bali kwa maimamu wengine pia yanapatikana. Ja'alahumullahu arkana al-ardhi, amewajalia Allah hao maimamu ndiyo nguzo ya ardhi. Sawa. Antamida bi ahliha, isitingishe ardhi. Antamida, sawa, kuto kuyumbisha, bi ahliha, wale waliopo ndani ya hiyo ardhi. Sawa. Antamida, kuto kuyumbisha, bi ahliha, wale walio katika ardhi, kwa sababu wao ndiyo nguzo. Allah amewajalia maimamu ndiyo nguzo, sawa, katika hii ardhi. Antamida bi ahliha, ili isiyumbishe watu wake, kwa sababu nguzo zikibomolewa, zikiondoshwa, manake hakuna jengo tena hapo. Kwa hiyo wao ndiyo nguzo ya kuegemea. Kisha akasema hujjatahu albaligha, hujja zake ni albaligha, zenye nguvu, zenye kufika, ala man fawqa al-ardhi, juu ya walio juu ya ardhi, wa man tahta thara, na walio chini ya mchanga. Hujja zake ni zenye kufika juu ya viumbe vyote, imma viwe juu ya ardhi au viwe chini ya mchanga. Sawa.
Wakana amirul mu'minin, na alikuwa amirul mu'minin salawatullahi alayhi, sala za Allah ziwe juu yake, kathiran ma yaqul, alikuwa akisema sana, ana qasimullah, mimi ndiyo mgavi wa Allah, baina aljannati wan nar, baina ya pepo na moto, mimi ndiyo mgavi wa Allah, naamua huyu aende peponi, huyu aende motoni, mimi ndiyo nimepewa hilo jukumu la kugawa. Wa ana alfaruqu, na mimi ndiyo mwenye kutenganisha, al-akbar, mkubwa, mwenye kutenganisha baina ya haki na batil. Ana sahibul asa almisami, ana sahibul asa, mimi ndiyo mwenye fimbo, almisami, alama na alama. Ana sahibul asa, mimi ndiyo mwenye fimbo, walmisami, na alama. Sawa. Fimbo anapigia mfano ile fimbo ya Musa, kwa sababu fimbo ya Musa ilitumika kama vile ni alama ya kuonyesha ukweli wake, kuonyesha haki aliyokuwa nayo. Sawa. Kwa hiyo akisema kwamba mimi ndiyo sahibul asa, mimi ndiyo mwenye fimbo, manake yeye ndiyo mwenye allati tustamalu liidhhari alhaqi, yeye ndiyo mwenye fimbo ambayo inatumika kudhihirisha haki. Sawa. Walmisami, na yeye ndiyo mwenye alama inayotumika katika kudhihirisha haki. Walaqad aqarrat li jami'ul malaika, wamenikubali mimi, wamenikiri mimi, malaika wote wamenikiri, wamenikubali mimi. Waruhu kadhalika, na ruh kwa maana Jibril, warusul, sawa, na mitume wote wamenikiri. Bimithli ma aqarru bihi li Muhammadin, kwa mfano, bimithli, kwa mfano, ma wa vile ambavyo aqarru, wamekiri hao malaika na mitume, kama vile walivyomkiri li Muhammadin, kumkiri Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Walaqad humiltu ala mithli hamulatihi, walaqad humiltu, na kwa hakika nimebebeshwa mimi, ala mithli, mfano wa ambayo, hamulatihi, ya mzigo wake. Sawa, akikusudia utume, kwamba Ali na yeye amebebeshwa mfano wa mzigo ambao kabebeshwa mtume, ambao ni ule utume. Wa hiya hamulatu rabbi, nao ni mzigo wa Allah ambaye ni risala, utume, kwamba na yeye pia amebebeshwa